Yesu asifiwe. Miezi michache iliyopita nilikuwa na uvimbe shingoni ambayo huwa ni dalili ya aina fulani ya kansa. Mimi ni mwanafunzi wa udaktari, kwa hiyo
Wewe ni mwanafunzi wa udaktari.
Kutokana na masomo ninaposoma na ufahamu wangu wa dalili mbalimbali, ilikuwa inaelekea kabisa kwa kansa hiyo ambayo ilikuwa inasadikika
Kwamba ni kansa.
Kwa hiyo kama wiki 3 zilizopita nikafanya upasuaji mdogo, huo uvimbe ukatolewa kupelekwa maabara ili wakaangalie kama ni vimelea vya kansa. Nikaingia kwenye maombi, nikamuomba sana Mwenyezi Mungu anirushie. Nikakataa kuambatana na ufahamu wangu kwa sababu kwa akili zangu najua ni yenyewe, lakini nikaamua kusimama na imani. Nikamwomba Bwana Yesu Kristo anipiganie kansa. Nikaja hapa kanisani Jumapili ambayo Jumatatu yake ilikuwa ndio nipate majibu. Nikasali pia nikatoa sadaka, nikamshukuru Mungu.
Ukasali na ukatoa sadaka.
Nikamshukuru Mungu, nikamkumbusha Mungu zaka zangu, nikaomba zaka zangu zinipiganie. Namshukuru Mungu, Jumatatu nikatuma matokeo yangu, nikaambiwa hakuna kansa.
Makofi mengi kwa Yesu.
Ushuhuda wa pili.
Karibu kwa ushuhuda wa pili.
Jumapili iliyopita nilitoa fungu la 10 na katika yale maombi matatu nilimuomba Mungu anijalie nipate fursa za vijana za ndani na nje ya nchi.
Fursa za vijana ndani na nje ya nchi.
Wiki hii tu, yani maana ilikuwa Jumapili iliyopita. Ndani ya wiki hii nimepokea email, nimeshapata fursa mbili. Moja ni ya hapa Tanzania, Tanzania Health Summit mwezi wa 10 nimepata, pamoja na fursa nyingine ambayo ni ya kimataifa japo tunafanya online. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maombi yangu ya zaka yameanza.
Makofi mengi kwa Yesu.
Yesu asifiwe. Nipo mbele yenu hapa, naitwa Victoria Focus, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeolewa na mume mmoja na watoto wawili.
Hata sisi tunamuona handsome boy hapa.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hapa na ushuhuda tatu ambayo Mungu amenitendea juu ya maisha yetu. Tuseme ni maisha yetu kwa sababu tupo wawili.
Karibu. Amen.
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 Ushuhuda wa kwanza ni kuhusu mtoto wangu. Mtoto wangu kusema amelala pale.
Amen.
Nilipojifungua huyo mtoto nilipata changamoto kubwa sana. Nilifungua mwaka 2022. Mwaka 2023 mwanangu alikuwa anaumwa mwaka mzima 2023. Kila tukipata hela anaumwa, kila tukipata hela anaumwa. Yaani hela zote zilikuwa zinaishia hospitali. Na ugonjwa wake ambaye alikuwa anaumwa alikuwa anaanguka kifafa.
Kifafa.
Yeah, kifafa. Namshukuru Mungu tulipofika kwenye haya madhabahu, tumefika mwaka 2024 mwaka jana. Tokea tumeingia hapa, mtoto akawa anaanza kupunguza kuanguka, anapunguza, anapunguza kidogo kidogo. Na akiwa anaanguka unakuta anaanguka, nampigia mama simu, nilikuwa bado sina ile nguvu ya maombi. Nampigia mama simu, anamwombea. Mungu akamfungua kupitia madhabahu haya. Amina. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mwanangu haumwi tena, hilo jitu limeshaondoka.
Pigie makofi mengi sana.
Mungu wa mwisho ni ushuhuda kwa habari ya kujenga. Namshukuru Mungu hapa nilipo tumejenga. Tuna viwanja viwili, kimoja kipo Kisarawe B, Kisarawe B na kingine kipo Geza. Tunamshukuru Mungu tumejenga kupitia madhabahu hii.
Kupitia madhabahu hii umehamia kwenu.
Ndivyo.
Wapigie makofi mengi sana.